Losing someone who saved your life, losing a very young person who was very determined to, no,
Hey,
I'm sorry.
I'm very sorry, sorry, sorry. Luciana, karibu sana kwenye Equaliza KE Media.
Yes. Asante sana.
Ehe.
Yeah.
Naona unapendeza.
Hapo nayo mene unanidanganya.
Kusema kweli, wajua imekuwa for a while kutoka wakati ambapo tulizungumza tukapanga hii interview, but si unajua sasa mambo ni mengi.
Aha. Okay. Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi na lazima yote yashughulikiwe.
Yes.
Otherwise umekuwaje?
Mi nimekuwa mzima. Mambo hapa na pale. Najaribu kupigana na uchumi. Juu hatuna lingine. Ni kujituma, kujituma.
Yes. Kupigana, umesema kupigana na uchumi.
Kupigana, kupigana.
Yes, kupigana na uchumi. Luciana, nataka tu tusipoteze wakati sana, tuende moja kwa moja kwenye mada. Luciana, kuna wakati ambapo umekuwa ukitrend sana. Sijui kama wewe ulikuwa unajua ulikuwa una trend ama ulikuwa unajua una trend, maanake ulikuwa una trend sana. Hebu tuambie.
Cha kwanza kwanza nijiintroduce. Naitwa Luciana Jenga. I'm a student pursuing journalism and media studies. I'm also an active citizen who does not support injustice. So whenever there's injustice, I will shout even louder. So about the reason nikitrend, mi sikuwa najua na trend.
Yes, na kabla hujaenda kwa kutrend, nimesikia ukisema you are a journalist.
Yeah.
So na unasomea mambo na wanahabari pale. Uogopi maybe na hizi mambo za nini? Hakuna kitu unaogopa? Na unajua media vile iko active.
Okay, cha kwanza mimi siogopi anything. If at all I'm on the right side, I should not fear.
Yes.
Mbona niogope nikikwambia unafanya vibaya na unafanya vibaya? Siogopi. So ati sijui nitakuja kunyimwa kazi, sijui nini. Nowadays kwa media you can even employ yourself.
True.
You can even work without even people knowing it's you who is working. Yeah, siku hizi kuna maproducer, kuna watu wa voiceover. Pia naweza in future pia mi nitakuwa na bidii yangu basi niajiri watu kazi. Yes.
Haya, tuendelee sasa, tuambie. Sasa kutokana na hapo kulikuwa na Boniface Kariuki.
Cha kwanza sikuwa najua kama nita trend. But kwa hiyo mazishi I was very emotional. The reason why I was very emotional, juu hiyo siku, the same same day that Boniface Kariuki was killed, mimi nilikuwa bado kwa streets tuki protest juu ya Albert Ojwang. We wanted justice for Albert Ojwang. And the government of Kenya ilileta goons. Okay, let me not say the government of Kenya, but goons were sent. Of which hatujui ni akina nani. But the goons were sent. But the moment you see goons with the police, that is, wanacoordinate na polisi, what else do you think? So the goons walinipiga, wakanipiga, wakaninyang'anya kila kitu na wakaniumiza mpaka mguu. So kuna pale nikipandisha motorbike nikapelekwa, so because we're in university way ndipo tulikuwa, so nikapigwa, nikaumizwa. Hata hizo picha niko nazo zingine, na actually niko na mpaka picha za wenye walinipiga, kuna picha zao. Walinyang'anya simu, kifunguu, vitu zingine tu zilikuwa kwa pochi. Nikavukishwa hiyo fence na rafiki yangu mwingine anaitwa Ademba Alans, if unamjua ule wa Brand Parliament.
Namjua.
Akanivukisha, akanipandisha motorbike. So kwenda kwa motorbike, kuna hoteli moja nilienda, niliambiwa kwa hiyo hoteli utapata imefunguliwa. Kuenda sasa niliekwa Moi Avenue. So Moi, ile hoteli iko hii side ya Moi Avenue, but niliekwa hii side ingine ya Moi Avenue.
The same side, same day yenye Boniface Kariuki alipigwa risasi.
Yes. Yes. So hapo ndio mi nilipatana na Boniface. Hapo ndio Boniface aliniona akaniambia nikusaidie kuvuka barabara. Alafu aliongea Kikuyu, Kikuyu inakaa Kiswahili, aliongea Kiswahili inakaa Kikuyu. So hapo ndio nilimjua. Akaniambia acha nikusaidie kuvuka barabara. Na akanisaidia kuvuka barabara mpaka ile side ya hoteli. Unaona? Na akanipea mask tatu. Na akaniambia hii vita tutaipigana mpaka mwisho. Msichoke. Akaniambia wacha niende nikatafute pesa kidogo, nipate pesa kutumia mamangu.
So mi akanivukisha, nikaingia kwa hoteli na akaenda shughuli zake. Sasa mi baadaye ndio naona niko tu kwa hiyo hoteli, 'cause alipitishwa kwa hiyo hoteli, aliuliwa few meters, like let me say 100 or 200 meters from where the hotel is. Kupitishwa hapo ndio naona mpitishwa ameuawa. Kwanza nilijua na sweta, but sikufikiria ni yeye because I was a bit I'm traumatized because I don't have a phone, nimeumia mguu, siwezi toka nje ati nipeleke hosi juu kuna matear gas all over, there's shooting all over, unaona, there's commotion everywhere, like goons moving, people protesting, police officers, innocent Kenyans being harassed na kuibiwa vitu. So nikaona amepitishwa. I didn't say anything. I just felt bad because niliambiwa ameshutiwa na polisi, but sikujua ni Boniface. So later ndio nilienda niliona picha zake online, alafu sasa nikaenda hospitali kumwona. So that is when I realized, oh my God, the same person who saved me, the guy got killed. So nilifeel pain, and until now sijai heal, because I still remember his words that juu nilimuuliza, "Unauza mask kukua hivi?" Akaniambia, "Hapana, I'm doing this for my mom." I still feel the pain na sitaki kuongelea story sana because it hurts me, because if at all angenivukisha barabara, polisi wangenipata. It's either polisi wanipate nikivuka barabara ama au goons wanipate. Okay, walikuwa there was a certain group walikuwa na target, like unaona wanachukua watu kaa watu fulani wenye wanaona wako front line. So then again nilikuwa nimevaa T-shirt ambayo imeandikwa "Justice for Albert Ojwang." And then they see you posting pictures are being posted online, wako na kina so and so, unaona. So walishika ule mtu mwenye sio fast kukimbia, unaona. So and it was a challenge to me niende gym pia, nikuwe flexible kukimbia.
Hope hawakukuumiza sana, maanake umesema pia ulipigwa mguu, but for now you are okay.
Yeah, sai niko sawa kabisa. Nilipona, nilipelekwa hospitali, katibiwa, hata simu nilipewa ingine. Yes, so yeah.
Sasa siku ya mazishi ikafika pale na kulikuwa na wale Gen Z activists, they were there. Kulikuwa na media, kulikuwa na digital media. Actually digital media walikuwa wamejaa pale. Na kutoka hapo sasa ukaonekana pale sana ulikuwa na machungu.
Yeah. First of all, I was in pain. Losing someone who saved your life, losing a very young person who was very determined to, no,
Hey,
I'm sorry.
I'm very sorry, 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 sorry.
It's okay. After that, this is a young man, and my remembering vile youths nowadays wanachagua kazi. So this is a man who was there kwa street just for the mom, 'cause aliniambia nataka pesa nitumie mom. Ametoka yeye ameenda kuuza mask with that all, that hiyo risk yote ya tear gas, nini kupigwa kwa risasi, nini, goons, but yeye akasema wacha niende nikauze mask, unaona?
Kusaidia familia.
Ni kusaidia familia.
Hadi babake alizungumza na akasema.
Yes, and also there's something he did to me that was very special, kunipea mask, unaona, na akaniambia nisimlipe. So this tells me is a person who had a good heart, unaona. And Is a person I was willing maybe to meet another day.
True.
Unaona? But only to attend the burial and to see the parents' pain. I personally feeling the pain of losing a very energetic and a young man who could have saved this nation in future. Unaona? And then also knowing that he was very innocent. Innocent.
True.
Like, police ali pull to trigger.
Alikuwa unarmed, hakuwa na chochote.
Hakuwa na armed, hakuwa na anything. Alikuwa anauza tu mask. Unaona? So nilikuwa na feel that pain. And also remember also the time that during that burial tulikuwa tumetoka Sabasaba. So also during Sabasaba, so many people were killed during Sabasaba, including young children who were just home seated, walikuwa na watch TV, they were killed.
True.
Others were being arrested. And those are innocent young men who were arrested.
True.
Until now, sai wengine wako ndani bado, wako industry area, walifungwa. So that day mazishi ya nani, ya Boniface, it bring all those emotions.
Boniface.
I started now feeling how he died, the kind of a person he could be in future, being the firstborn of the family. Now we have now again come to Sabasaba. Others have been killed now again. Remember, Boniface was killed the time we were protesting for justice for Albert Ojwang. Now, and now again we come to Sabasaba. Others have been killed. So I felt the pain. I was so heartbroken to me.
True.
So that is why I was in pain, and all I was asking God is just to give back our country, because this is not the country we want. This is not the country our forefathers fought for. Because we have our great grandparents who fought for our country. All they want is to have a good country, to have a better country. And also remember, we have very hardworking Kenyan citizens, okay? And this is not the kind of a country they want. Instead of them protecting the country, they are killing the same same Kenyan citizen who are not the enemy of the country. No. So instead of us fighting the real enemy, we are fighting our own citizen. So that is why I felt so bad.
Je, nikuulize, unahisi kwamba haki inakuwa served in our corridors of justice? Unahisi kwamba haki itatendeka kwa hawa vijana ambao walipoteza maisha yao?
Kwangu, hata tuseme kuna ule OCS wa Central mwenye alishikwa. Hata mtu ashikwe, afungwe miaka ngapi, it will never bring Albert Ojwang. It will never bring Alex Masai. It will never bring back Boniface Kariuki. It will never bring Njoki, the small girl who was killed.
Mazee.
So it will never bring their life back. Their future was terminated. So also again, they are innocent people. Because one thing I believe in, let me give an example. Ukitaka kung'oa mti, you don't just cut the tree.
True.
You dig deep. Like unaenda unatoa mpaka mizizi ile tu unaitoa. So arresting the OCS of Central, arresting the police officer who killed, what do you call her? Oh, who killed Boniface Kariuki? That's not the problem. It's not enough. They are just people who are used, unaona, to accomplish the mission. But now we should dig deep. Know that in the case of Albert Ojwang, we need to clear the chain. From the people who went home kumchukua to the people who gave orders. These are all the full chain should be behind the bars. But now remember, it's few people have been arrested. Actually, now we know the main character who is behind the bars is the central and former central OCS is the one who is behind the bars now. He's the main character. But remember, they were people who were mentioned in that case, but they're not there.
Na wakati ambapo kulikuwa na yale maandamano, wengi walikuwa wanasisitiza kwamba alikuwa anaitwa Eliud Lagat ashuke atoke kwa ofisi ili kukuwe na wakati mzuri ili kupisha wale maafisa wa upelelezi ili kufanya uchunguzi na kujua kiini ni nini ambacho kilisababisha kifo cha Albert Ojwang. Lakini leo hii tumemwona kwamba Eliud Lagat Amerudi kwenye ofisi.
Amerudi kazini. And mimi, I call it system of majambazi because first of all, the people who are saying that they are going to investigate, they're the DCI. So they're the same people who were sent to go and pick Albert Ojwang. Okay? The same people are saying that is now, let's talk now about IPOA. They are going to investigate the police officer. They are the same people who came on the camera and lied to us that Albert Ojwang alijigongesha wall. Okay?
Okay.
So we cannot trust them. And now, see, he had decided to go to work. Okay, then, no problem. But me, there's one thing I'm saying. You may not serve us with justice, but I say that universe. It is out.
Wakati ule ambapo kulikuwa na maandamano, tuliona kwamba kulikuwa na wale goons wengi sana, and actually there was ule uharibifu wa mali. Properties were destroyed, vitu mingi sana ziliharibiwa, duka nyingi sana zikaibiwa. Speaking of Magunas kule Meru, tukizungumzia kuna hizi supermarket hapa Nairobi, Magunas pia zilikuwa zimeibiwa. Je, unahisi kwamba Gen Z ndio ambao walikuwa wanasababisha ule uharibifu wa mali na wizi? Manake ukisikia kutoka upande wa serikali wanasema ni Gen Z ambao wanaiba, lakini upande wa opposition wanasema ni goons ambao wametumwa na serikali ili kuchafua jina la protest na kuhakikisha nyinyi yale maandamano ambayo vijana wa Gen Z wanaungana yakuwe na lile jina la kusema kwamba ni wezi.
One, I will say that we expect nothing from a lying system. So they will never, actually, even if they tell us the truth, we won't believe it. Because before the goons wakuje kwa street, there was a video that was leaked, them being paid pale V City Hall. Okay? And later on wakapita na wakasema wakiwa na hizo mavijiti, hizo mamiti kubwa kubwa.
Ndio.
They said there are some words that say those videos, I think they are online. Then tell me why a goon will work hand in hand with a police officer. Okay? Then again, mimi niko kwa street, I'm just holding a, we call it a banner, with some words to sensitize. Tell me why the police officer is very quick to nini tear gas, to shoot a tear gas or to shoot someone, to kill someone, but they're not very fast kuenda kuangalia wenye wanaiba mali za watu. Because to be honest, hizo milango tunaonaga ziko kwa biashara za watu, si ati ni rahisi ati kugonga tu once na itoke. It will take some minutes, Some minutes kugonga na ishe, sindio?
Some minutes, yeah. Yeah.
Where were the police officers? Where were the police officers? And also again, no, no, I just want you to do something, eh?
Lakini
Kitu ingine nataka nikuulize. Hizi maduka zikigongwa, you cannot tell me that kuna duka hii iligongwa, hii ingine ikaachwa, hii ingine ikaachwa, na the same same shop, they sell the same same thing. Because if you notice Nairobi, if let me give an example in Nairobi because that is where I was. If you give an example in Nairobi, maduka za simu zote zinakuwaga zimefuatana, sindio? So mbona kuna duka moja iliibiwa, next haikuguzwa, but from your next ingine ikaguzwa? Nao niambie ni wezi wa gani walikuwa na that time to know which shop to attack, which not? Kitu ingine nitakwambia, some of them tuliwashika. There was one tuliwashika and they said the truth. They said they were being paid 2,000 shillings, but they were only given 500 shillings. They were told after the work is done, they will be given 1500 shillings.
Lakini kwa haya maandamano ambayo yalikuwa ya mwisho mwisho, tulishuhudia vijana wengi sana, hata watoto wadogo. Unapata watoto like wako like 5 years, unapata wao ndio walikuwa wanaenda kwa yale maduka. Na mimi mwenyewe nilishuhudia na macho yangu, maanake nilikuwa kwa yale maandamano ambayo yalikuwa yamefanyika Kimbo. Yale maandamano ambayo yalikuwa yamefanyika Kimbo, natumai unafahamu hoteli moja pale juu inaitwa The Rents. Hardis. Ile hoteli, wale watu ambao walihusika sana pale, watoto wadogo ulikuwa unawapata pale wanaingia, wanatoka na vitu za kula, hizo vitu zote wakachukua. And actually the way they did there ni kitu ambayo ilikuwa inaumiza sana, maanake kwa ile hoteli walitoa mpaka viti, kila kitu, na maafisa wa polisi walikuwa on the other side 'cause nini, Spar Mall iko pande ya juu and then Ardis nayo iko hii side ingine, zote zinaangalia hivi, lakini polisi walikuwa pale Spar Mall, na hakuna polisi ambaye alienda pale kuzuia ule uharibifu ambao ulikuwa unaendelea pale, na hakuna goons ambao tuliona pale.
Now hapo nataka nikuulize swali. Umesema tu vizuri, polisi walikuwa side ya Spar Mall. Ni nini kiliwazuia kwenda ile side ingine kuchukua mali?
But they were paid, they were paid, they were paid, they were paid, they were paid to take care of this Spar Mall.
And now let me ask you this. No, as a police officer, this is what is being said. Ah, no, hapana, nataka tusikizane vizuri. As a police officer, na hata ukiangalia nini zao, hizi crown zao zote zinakuandikwa utumishi kwa wote, okay? Na they take an oath to protect human rights, to protect property, okay? And now the country, no, the Constitution of Kenya, okay? So does it mean, because they were being paid to protect Spar Mall and the other business, they were not being paid to protect that business?
But my listen, listen.
Does it, no, hapana, no, No, I just want you to listen to me. Yeah, does it mean the person who owned that business is not a Kenyan citizen? Does it mean that person does not pay a tax?
He is, He is, He is, he is.
Tax. So which means the police officer, if they were not paid to come and protect Spar Mall, so even if Spar Mall could be have destroyed, hawangeichunga pia, unaona? So that means also there is corruption in this system.
Okay, but you've said that wale ambao walikuwa wana destroy properties, you've said that they are all goons.
Yes.
Not Gen Z who are protesting.
Yes.
Okay, that's how you have said.
Yes.
But now my question is why, because we saw those small children, they were the ones taking properties from those supermarket, small shops. How can you say that these are goons, these small kids?
Now, that is when we are saying everybody and us, what we are saying, everybody who participated in destroying anybody's property, that is not part of a Gen Z. That is a thief. Okay? And that person should be arrested, okay, and taken to court. But now let me say this because I'm saying this because there's something going on. These people who were arrested, okay, nobody, and I'm saying this, let me say like 70% of them, they were not stealing. Okay, because we didn't even go to the court. Tukaambia kotini watu provide na evidence. Okay, there's a court process. Okay, evidence ya mtu mwenye aligonga, alidestroy property, hakuna. Unaona? For us, what we advocate for, and actually we can even help them to do that. Kama ulishikwa ukiharibu mali ya mtu, pia sisi hapo tutasema enda ndani, pata adabu.
Okay, tukimalizia, ningependa tu zungumza na mtazamaji ambaye anatutazama pale. Zungumza kwa dakika moja tu.
Kuna kitu moja nitawaambia Wakenya. Be the person, be the ambassador of fighting injustice. Let's fight injustice, because if you don't fight injustice, tomorrow you are the one who is going to face injustice and you have no one to fight for you. So let's fight injustice. Let's make our country the country we want and the country we want to leave behind for a generation to come. Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii wanakupata wapi?
Kwenye mitandao ya jamii utanipata kama Luciana Njenga. That is from Facebook, Twitter, not Facebook, Instagram, najiita Luciana Njenga. TikTok, Luciana Njenga. But on Twitter, najiita Luciana 0254.
Yes.
Shukrani sana mtazamaji kwa kutufuatilia na kutazama. Hii ni Equaliza KE Media, na tunasema ikiwa wewe ni mgeni kwenye hii channel, please kindly subscribe ili wakati ambapo tutakuwa na such amazing interview, you'll be the first one to be notified by YouTube. Thank you very much for choosing Equaliza KE Media. My name is Kelvin Monene.